Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali muonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardenia, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Yeah. Grace Product ni bidhaa ambazo zina kemiko hatarishi kwenye ngozi yako hata na watoto. Jali muonekano wako na familia yako. Inapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi na Mangi Mangi.
Na Mangi Mangi.
Kama kawaida wananiita Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Kabla tujapata break fupi, niko na mkurugenzi mwenza atajitambulisha mwenyewe.
Nainiita Ceasar Masisi. Yeah.
Unamwona huyo ndio Ceasar Masisi wa ukwe kwa vipodozi vya Grace. Yeah. Umeona eh? Umeiona ngozi yake inavyong'aa. Basi hebu tupate break fupi afu tutarudi tu waambie kinachojiri siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Siku zote vizuri vinaungana na kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana Grace Product na City Mall wanakuletea mahitaji mbalimbali kwenye mall yao. Jipatie perfume za kisasa, vyakula vya kila aina, kahawa mbalimbali, sehemu ya kuchezea watoto yani kids play zone, computers and services centers, jewels, Maisha Supermarket kwa ajili ya mahitaji yote, gym ya kisasa kwa ajili ya mazoezi, home furnitures zenye ubora wa hali ya juu. Huku pia utajipatia bidhaa zote za Grace Product kwa ajili ya utanashati wa ngozi yako na nywele zako, kuanzia Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Lotion, Grace Facial Polish, Grace Honey, Grace Zoa Zoa Soap. Ukiingia City Mall utajipatia mahitaji yote na pia utaondoka ukiwa mtanashati na Grace Product. City Mall wanapatikana Mnazi Mmoja, barabara Bibi Titi na Morogoro Road. Grace Zoa Zoa ndo habari ya mjini.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Najua umekaa hapo kwenye runinga yako. Hebu mpigie simu mtu mmoja tu, mwambie hivi kipindi cha Grace na Asili Yangu kipo hewani, maana kipindi hiki bwana kinahusiana na masuala mazima ya urembo na utanashati. Inawezekana wewe hujui utanashati ni nini, inawezekana hata hujui urembo ni nini. Maana mwingine anafikiri kwamba akishavaa nguo tu, hajajipaka mafuta, hajajipaka lotion, yeye kamaliza. Hebu leo tuangalie tuna nini ya kuambia kuhusiana na vipodozi vya Grace. Mkurugenzi,
Yeah, Grace kama ulivyosema mkurugenzi kwamba ni watengenezaji wa vipodozi ambavyo havitumii kemikali hatarishi kwenye ngozi yako. Manake inatumia vitu ambavyo vinakubalika. Sio tu vinakubalika kwenye kupaka kwenye ngozi, vinakubalika hata ukitia mdomoni, havina shida, lakini hivi ni vya kwenye ngozi. Kwa hiyo viko salama kabisa. Wiki iliyopita mkurugenzi,
kwanza nimesahau, maana umesema vinapakwa paka kwenye ngozi. Umeona nani mdomo wangu hauja shine vizuri. Haya mafuta mimi ndio huwa natumia siku zote kwa kupaka, natumia kama lip shine. Unaona eh?
Hello,
Yeah.
Ya hii vile vile kwa vile umeizungumzia hiyo, niwaambie wale wakina dada ambao wanapaka paka lip shine. Ziko lip shine ni kitu kizuri, kinang'alisha mdomo na nini. Lakini lip shine zingine hazitengenezwi na kemikali nzuri sana. Kwa hiyo unaweza kuwa unapaka mdomoni mwako, lakini siku zote mwisho wa siku umeona ulivyopaka, kuna kitu ulivyopaka tu umefanya hivi, alafu ufanya. Yaani maana yake kuna nyingine umeingiza huko ndani. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana nini kinaingia vile vile ndani kwako kupitia mdomo. Lakini ukitumia mafuta haya ya Grace Avocado, ukapaka lip shine yako, lips yako, pa ili shine. Hata ikitokea umelamba, haina shida. Kwa sababu gani? Hamna kemikali hatarishi. Mambo ni mazuri. Kwa hiyo sasa hivi vile vile na hasa kuna watu wengine wanapata matatizo ya lip, eh?
Sana.
Inakauka, alafu inakatika.
Yeah, yani inakuwa kama inakatika katika.
Inakaa kama ni katika, alafu kuna zingine zinakuwa kama zinabadilisha rangi.
Yeah.
Umeshaniona eh? Kuna dada mmoja alikuwa na hilo tatizo.
Kumbe unajua kutuchunguza, eh?
Kuna dada mmoja alikuwa na tatizo kama hilo. Nikamwambia hebu tumia mafuta ya avocado, jipake kwenye lips yako, alafu tuone. Yaani huwezi kuamini. Ndani ya muda mfupi kabisa ile lip ilibadilika kabisa, ikarudi kwenye rangi yake, ikawa ya asili kabisa kabisa. Mpaka leo mwambie hivyo kila wakati.
Na unajua nini? Huwa wanapataga kitu kama fungus.
Si ndio? Sasa hii kwa sababu ina virutubisho vya asili ambavyo vina uwezo wa kuuisha ngozi ambayo imepata matatizo. Basi wewe weka tu kwenye lip shine yako, kwenye lip yako, na utaona ina shine, at the same time inakuwa inafanywa upya ngozi ina, kwa sababu humu kuna mazao ya asali, humu kuna nta ya nyuki. Nta ni kama wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea habari ya asali. Asali ni muujiza, lakini unatokana na hizo nta. Imeshachujwa, asali imeshachujwa, tunapata nta. Kwa hiyo sasa asali ni muujiza, nta ni muujiza zaidi. Kwa hiyo ukiipaka kwenye lipu yako, unapaka vitu ambavyo vinaenda kuuisha hiyo ngozi yako kwenye lip mpaka utashangaa. Kwa hiyo ni vizuri sana, nimefurahi ulivyodokeza kidogo kuhusu
Alafu kitu kingine nataka niongezee hapo hapo kuhusiana na haya mafuta. Si unajua sasa hivi tunafanya mazoezi ya
Samaki samaki.
samaki samaki. Sasa unajua mkurugenzi, mimi binafsi pamoja na kwamba tunatengeneza haya mafuta, lakini sikuwahi kujua kwamba ukitumia haya mafuta kabla ya kuingia kwenye
Kwamba yani ukijipaka mafuta kabla ya kuingia kwenye maji.
kwamba yana uwezo wa kuifanya ngozi yako, yani ukatoka kama ulivyoingia.
Yeah.
Nilikuja kumshangaa yule mwalimu anayetufundisha, nikamkuta anachukua mafuta haya anatuambia tujipake hivyo, kucheka siku ile. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kuna wale ambao wanapenda kwenda kuogelea baharini au kwenye ma swimming pool. Tumekuja kugundua kuwa pia kumbe mafuta haya unaweza ukayapaka kabla ya kuingia kwenye maji. Kwa hiyo unachukua mafuta yako kwa wingi, unapaka mwili wako mwili mzima, alafu unaingia sasa kwenye yale maji. Mwalimu akatuambia kwamba haya mafuta anachosaidia ni kwamba yani maji yale badala ya kutuama maji yanaondoka, yani huwezi kuiona kwenye ngozi.
Teleza.
Kwa hiyo ngozi inakuwa inateleza, haipauki.
Alafu unajua kwenye maji kuna mambo mengi. Kwenye maji kuna mambo mengi. Wanaoingia, kila mtu anaingia mle ana mambo yake. Yaani ngozi hii na makorokoro haya, ngozi hii na makorokoro haya. Sasa yote makorokoro haya yote yako kwenye hayo maji. Ni hatari kidogo, ni hatari kidogo. Lakini utakapotumia mafuta haya ya avocado, manake ni kwamba umejipanga kabisa kwamba umeshajikinga na chochote ambacho kinataka kikuvamie. Kwa sababu kikitaka kuvamia kinakutana na yale mafuta. Kikitaka kuvamia kinakutana na yale mafuta. Kwa hiyo ni vizuri kutumia hayo mafuta wakati unaenda kufanya swimming. Nyie mnafanya swimming, hasa wale wakina mama, wakina baba ambao wanapeleka watoto wao swimming. Wanunue mafuta ya Grace Avocado. Waende pale, wakifika pale wajipake haya mafuta. Kama sio haya wampake yale ya Grace My Baby Gardener. Wampake Grace My Baby Gardener. Mtoto anaingia majini, anaogelea, anafanya na anatoka ngozi yake iko vile vile. Hamna shaka. Kwa hiyo nimeipenda.
Alafu baada ya hapo akishamaliza unamchukulia sabuni yako hii hapa, kwa sababu lazima uende bafuni ukatoe yale, kwa sababu unajua maji wakati mwingine wanakuwa wameweka kama madawa eh. Anaenda anaoga, mpe na kasabuni haka, mkatie basi hata kakipande, mtoto muogeshe vizuri, au wewe mwenyewe mtu mzima oga vizuri na hii sabuni, alafu chukua tena haya ya mafuta jipake. Yaani mimi nakwambia wewe, hiyo ngozi yako itanuka, kwa sababu unajua hata mimi mwanzo tongo alikuwa akienda kuogelea, yani mtoto anarudi wiki nzima anapauka, yani ngozi unaona kabisa kama inamenyeka.
Lakini kumbe tumekuja kugundua kwamba haya mafuta haya ya Grace Avocado pamoja na hii sabuni ni nzuri sana. Kabla hujaingia kwenye maji, anza kupaka haya mafuta, na ukitoka kwenye maji oga na hii sabuni, alafu paka tena haya mafuta, ngozi yako wakati wote itaonekana salama, nyororo na laini.
Yeah, mimi hapo napata kama maufunuo fulani kwamba yale maji kwenye swimming pool, kwa mfano wale wanaogelea sana kwenye swimming pool, yanawekewa dawa kama hivyo ulivyosema, yanawekewa dawa ili kupunguza rate ya nani, rate ya maambukizi yanaweza kutokea, wadudu na nini, kuwaua.
Nyemerezi ya ngozi
Sasa kwenye maji tukiingia mle, kwa kawaida tukiwa bafuni tunaoga dakika 5, dakika 10 tumemaliza kuoga. Hata kama ukiogea ni sabuni ambayo ina madawa ya kuua wadudu, lakini haukai nayo mwilini muda mrefu, dakika 5 dakika 10 umeshayatoa. Hii ngozi ina wadudu wa asili ambao ni wadudu muhimu sana, walinzi wa ngozi, ni wadudu muhimu sana. Utakapowaingiza kwenye maji ambayo yana dawa kwa muda mrefu, wale wadudu watakufa kirahisi. Ngozi yako itabaki iko wazi na iko tayari kuvamiwa na magonjwa yote wakati wowote. Sasa utakapotumia mafuta haya kujipaka wakati unaingia kwenye maji, maanake ni kwamba umeilinda ile ngozi. Yale maji yanapita tu juu na wale wadudu wanakuwa salama na ngozi yako iko salama kabisa. Kwa hiyo unatoka majini ukiwa ngozi yako iko vile vile. Ukiishika hivi mafuta yako pale pale, hayajatoka. Unaenda bafuni, unaoga, unavaa vizuri, unaondoka zako na uko salama kabisa na ngozi yako haijadhurika. Lakini ukiingia bila mafuta utajikuta unatoka ngozi yani kavu kabisa. Maana yake ni kwamba
kavu, alafu baada ya wiki mbili tatu, mkurugenzi, huwa ngozi kama inamenyeka hivi.
yani inakuwa imeingia, yani kuna uvamizi fulani umefanyika ambao wewe hujui vizuri. Lakini ukiwa na haya mafuta mambo yako yanakuwa mazuri.
Na ndio maana unakuta labda watu wengi labda hawapendi pende ya kwenda kwenye maji kwa sababu ya kitu kama hicho. Ila mkurugenzi, mimi niseme kwamba ni mimi unajua mpaka namuogopa huyu Mungu. Kwa sababu unajua vitu vingi sisi tulitengeneza tu mafuta kama kupaka tu kwenye nywele na kwenye ngozi. Basi yani kama kupaka tu ni sehemu ya urembo. Lakini tunakuta kwamba hivi vipodozi vinafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe namuogopa Mungu.
Vinafanya miujiza
Na ndio maana mimi nafikiri hili neno, unajua wakati mwingine neno nao linaomba. Nafikiri neno hili la maana ile tuliloweka hili la neema juu ya neema, kwa sababu neema unajua haijawahi kuisha. Kwa hiyo ndio maana hivi vipodozi kila siku, yani
vinaenda viwango vingine. Yani hamna mtu ambaye atafikia kwamba ndio yani ni grace zimefikia hapa. No, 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 no. Ni neema juu ya neema, neema.
na mimi leo ndo naamini kwamba Mungu alisema kwamba ukishughulika na neno lake na yeye anashughulika na ya kwako.
Yeah. Kwa hiyo imekuwa vizuri sana. Imekuwa vizuri huyu mtazamaji kupata hii faida kubwa kabisa. Kama sio yeye ambaye anachezea, anaendaga sana kuchezea maji, anaendaga kuogelea, basi yamkini ndugu yake, mtoto wake ameshapata faida. Mafuta haya ataenda kuyachukua dukani. Nenda dukani, maduka yote ya Mangi Mangi, supermarket, wapi, nenda tafuta Grace Avocado. Grace Avocado ni mafuta bora kabisa ambayo yanafaa kupaka kwenye nywele zako, yanafaa kupaka kwenye ngozi yako, yanafaa kumpaka babu, mtoto, shangazi, nani wote. Lakini zaidi sana leo tumekuja na ufunuo mpya kwamba yanafaa sana ukijipaka wakati unaenda kuogelea. Ngozi yako inalindwa vizuri, inakuwa vizuri kabisa. Tunapokwenda break fupi, tukirejea tunaendelea, tunajifunza kitu kingine au tunafuata mwendelezo wa kitu ambacho tulishaanza kujifunza huko nyuma. Hii ni Grace na Asili Yangu.
Siku zote vizuri vinaungana na kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana Grace Product na City Mall wanakuletea mahitaji mbalimbali kwenye mall yao. Jipatie perfume za kisasa, vyakula vya kila aina, kahawa mbalimbali, sehemu ya kuchezea watoto yani kids play zone, computers and services centers, jewels, Maisha Supermarket kwa ajili ya mahitaji yote, gym ya kisasa kwa ajili ya mazoezi, home furnitures zenye ubora wa hali ya juu. Huku pia utajipatia bidhaa zote za Grace Product kwa ajili ya utanashati wa ngozi yako na nywele zako, kuanzia Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Lotion, Grace Facial Polish, Grace Honey, Grace Zoa Zoa Soap. Ukiingia City Mall utajipatia mahitaji yote na pia utaondoka ukiwa mtanashati na Grace Product. City Mall wanapatikana Mnazi Mmoja, barabara Bibi Titi na Morogoro Road. Grace Zoa Zoa ndo habari ya mjini.
Ya, tumerejea. Tumejifunza au tumepata kitu kipya kuhusu Grace Avocado kwamba ni mafuta bora kabisa ambayo unaweza kuyatumia kwa ajili ya kwenda kufanya swimming. Sasa wiki iliyopita mkurugenzi, tulikuwa tunazungumza habari ya honey.
Grace Garlic
Hani mpenzi au hani nini?
Honey product ya Grace.
Asali ya.
Ambaye ndio mpenzi wa watu.
Oh.
Mpenzi wa watu. Honey mpenzi wa watu.
Nikajua papo umeshaanza kuniita hani.
I see. Honey mpenzi wa watu. Huyu hapa anaitwa Grace Organic Lotion Garlic and Honey. Hii ni lotion bora kabisa. Sasa wiki iliyopita tumezungumzia viambato vilivyopo humu. Viambato bora kabisa, viambato vya kiasili. Tukasema tuongelee kimoja kimoja, tukaanza tukazungumzia habari ya asali. Asali. Tukasema asali ni muujiza ambao Mungu ameufanya ili sisi tuenjoy. Tukasema asali ina tabia moja ya kuvuta maji kutoka nje hewani kuja ndani. Unajua unajipaka hii lotion, eh? Unajipaka hii lotion, alafu ukiwa umekaa unashangaa tu kama kuna kali fulani kama kaunyevunyevu hivi kanakuja bila wewe kukajua kanatokea wapi.
Yaani ni kama vile umesha kuona jasho la barafu. Umesha kuona? Yaani kama kitu kimeganda, alafu kikaanza kutoa ule unyevunyevu ule.
Ya. Sasa hiyo iko hivyo, iko vizuri hivyo. Hiyo ni part yaani hicho ni
Yaani hapo nitaka kusema kama vile unavyoipaka asali, kuna kuwa na kajasho fulani hivi
kanatoka. Sasa hiyo ngoja tuipige ndio nani, alafu tuje kwenye hiyo uione. Mtazamaji aione hiyo unayoisema sasa ilivyokaa vyema, ilivyotulia. Yani moisturizing. Yani kuna ka unyevunyevu fulani kanavutwa ambako kanasababisha ngozi yako isiwe katika hali ya kujikunja. Umeshanielewa? Isiwe katika hali ya kujikunja, iwe katika hali ya kunyoka wakati wote. Lakini muujiza mkubwa kabisa wa asali wa lotion ambayo imewekwa asali kama hii ya Grace Organic Lotion Honey, ni wanasema ni pore cleaner. Yani ina uwezo wa kusafisha matundu asali, kiasi kwamba sasa mtu wakati wote umekaa, yani unashangaa kuna kakitu fulani kanatoka kama jasho ambalo unalizungumzia mpaka uelewi ni kitu gani. Yani kama hiyo barafu unayoisema, yani vidogo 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 vidogo, sio lile unajua lile jasho linatoka tu.
Jasho la cream lile. Yaani ukifanya hivi.
Ehe.
Unakumbuka tulikutana na dada mmoja anaitwa Ana juzi. Akawa anaelezea jinsi ngozi yake anavyoiona sasa hivi. Yaani kale kajasho fulani hivi kana kaakili kwanza, afu kanaleta kama ubaridi hivi.
Yeah. Sasa huo ni muujiza ambao unafanywa na asali honey ambayo imo ndani ya Grace Organic Lotion Garlic and Honey. Ukijipaka hii lotion, maana yake ni kwamba vile vitundutundu, pores wanaita skin pores, vile vitundutundu ambavyo viko kwenye mwili wako labda yamkini vimeziba, inachofanya hii lotion inaenda inazibua, inazibua, inazibua. Yule dada alisema yani hata ukiangalia vitundu unaviona.
Wewe unaona mimi sasa hivi unaviona. Alafu mimi nashangaa sasa hivi hata kwenye miguu yangu humu nikiangalia vile vitundu unaviona vipo.
Unaona? Ya. Kwa nini unaviona? Kwa sababu Grace Organic Lotion Garlic and Honey ina kiambato ndani yake chenye uwezo wa kuzibua matundu yako ya ngozi. Kwa wale, mimi nataka niongee na kwa wale ambao ni madereva au mafundi, hasa mafundi wa magari. Umeshawahi kwenda kufanya service ya gari, alafu kuna kitu fulani wanakitoaga kwenye gari, wanaenda kulipuliza na upepo, vumbi, eh? Wanasema air cleaner. Yani wanasema bwana, hii ndio air cleaner bwana. Air cleaner bwana, kwenye gari ikiziba gari inakosa hata nguvu, gari haiendi, gari haifanyi nini. Sasa na mwili wa binadamu uko hivyo hivyo. Ngozi ya binadamu ikikosa kupumua vizuri inaharibika, inaharibika. Kwa hiyo sasa unapojipaka hii lotion, Grace Organic Lotion, ambayo ndani yake kuna kiambato ambacho kina uwezo wa kiorganiki, yani wa kiasili, wa kuzibua matundu yako kwenye ngozi, utajikuta wewe ni burudani tu, mwepesi mwepesi, yani oxygen, amount of oxygen inayoingia kwenye mwili wako ndani iko vizuri, iko safi Kabisa, yani mambo yako yako super.
Na mwili unakuwa
Kwa hiyo ni vizuri sana wewe baba, wewe mama, wewe mtoto, wewe binti, wote hebu tumieni lotion hii ya Grace Organic Lotion Garlic and Honey. Ni lotion ambayo ina viambato vya kiasili. Tumeanza kuzungumzia asali. Asali tumesema kwamba asali ina uwezo wa kufungua vinyweleo vyako ambavyo vimeziba. Lakini pia mkurugenzi, muujiza mwingine mkubwa ambao hii inaweza kufanya ni ile hali ya ngozi inapoonekana kama vile imeungua, kama vile ina rangi rangi hivi ambazo hazieleweki. Aidha umeungua kwa cream au umeungua kwa jua. Sasa hapa naongea na wale ndugu zetu askari ambao unajua askari bwana wanakaa sana juani, especially traffic.
Wanaumia, ngozi inaumia.
Askari wa usafiri barabarani, wa traffic, askari wa barabarani wanakaa sana kwenye jua. Kwa hiyo ngozi yao inapata uharibifu mkubwa sana kwa sababu ya jua. Lakini nataka niwaambie iko suluhu, liko jibu la hiyo ngozi isiweze kuendelea kuungua, nayo ni kutumia bidhaa bora kabisa ya Grace, Grace Organic Lotion Garlic and Honey. Ukijipaka mwilini hii, yani uharibifu wowote ambao umetokea kutokana na jua, kutokana na krimu, kutokana na nini, vyote vitakuwa taken care of, yani vitafanyiwa kazi, yani vitaondoshwa, yani vitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo zile sunburn, sijui kitu chochote kinaitwa kuungua, unapojipaka hii lotion, uharibifu wote unakwisha. Mkurugenzi, labda unacho cha kusema bwana?
Ya, ulichoongea ni kweli. Mimi nataka niwaambie kwa upande wa askari ambao wanakaa barabarani. Uzuri mimi nikipita barabarani, kwa sababu wanapita pita sana barabarani, nasafiri sana. Nawaambia dada, wengi nawakuta wameungua, unakuta mwingine ametumia kweli krimu alafu amekaa juani anaumia. Mimi ninachofanya naambia tu hebu chukua hii lotion, chukua na hii sabuni, nenda tukatumie. Ukiona imefanya kazi vizuri kwako, nenda kanunue madukani. Na ni kweli wengi wananipigia simu wanasema dada, umetuokoa sana, umetusaidia sana. Na sasa hivi tunatumia, tunakaa juani, wanakaa kwa kujiamini, hawaogopi tena, unaona? Kwa hiyo mimi nakushauri bwana, yani mkurugenzi hapa alichosema, hebu nunua hizi bidhaa ukatumie. Lakini pia kitu kingine kwenye swala la asali, unaweza pia hata ukachukua hata wakati mwingine ukachukua tu na muda tu, yani ukajifanya tu yani kama uelewi hivi, paka hata mwili mzima, kana hata dakika 15 20, alafu nenda ukaoge, utaona. Ukija pale kwetu ofisini Ilala Boma, hizi asali zipo zimejaa tele, utazipata.
Yeah. Hata ma supermarket sasa hivi tumeweka hizo asali ambazo zina viwango hizo, inaweza vimetengenezwa kwenye viwango vikali sana.
Yeah, na kwenye masupermarket sasa hizi. Yes.
Grace Honey, asali kabisa ya kula kabisa ya Grace ipo, na yenyewe unaweza kujipatia ukaendelea nayo. Kwa hiyo
Ya, lakini licha kujipaka tu, pia ukitaka pia kuitengeneza ngozi yako vizuri, hebu anza mazoezi ya kutumia chai. Hiyo chai yako weka asali. Kama unapenda kunywa kunywa uji huo ulezi, pia weka asali.
weka asali, tia asali au maziwa
Mimi au maziwa japo inakata fulani ukitumia asali ile ya nyuki wadogo.
nyuki wadogo, lakini hii ya wakubwa iko vizuri.
Ile wakubwa hakuna shida. We kama unataka pia kutengeneza masuala ya tumbo lako liwe vizuri, we kula asali. Alafu utakuja kuniambia. Lakini kama unataka maongezi zaidi nikufundishe, wewe njoo ofisini kwangu pale, nitakupa nani nzuri, utatumia asali, utaitumiaje na tumbo utaona linafanana kama la kwangu. Watu wengi wanasema wewe mama unafanya nini, mbona tumbo lako linakuwa liko pamoja na mazoezi ya hivi. Wewe nitafute, mimi nitakufundisha, sababu akina mama wengi mna matumbo makubwa. Tutafutane, tufundishane tunaondoaje vitambi kwa kutumia mambo ya hapa ya kuogelea na pia na mambo ya kunywa asali. Hilo ni la kwangu tu leo kwa ajili ya mama.
Yeah. Kwa hiyo ninapoenda kufunga nikwambie, sio matrafiki tu, hata wewe kijana, wewe baba, wewe mama, tumia Grace Organic Lotion. Grace Organic Lotion ndio mpango mzima. Grace Organic Lotion ina uwezo ya kuilinda ngozi yako kwa sababu ya vile viambato vya asili vilivyopo ndani yake. Ina uwezo wa kufanya ngozi yako iwe safi kabisa. Kipindi kinachokuja tutaongea habari ya Grace Organic Lotion, kwa nini ni bora? Kwa sababu ya matunda pia. Grace Organic Lotion ina matunda mchanganyiko mengi.
Na kwa nini tunakuambia utumie?
Ina matunda mchanganyiko mengi ya mama watermelon, ina machungwa, ina manini, ina aloe vera, ina nini. Zote hizo ni kwa sababu ngozi yako inatakiwa iwe bora ya kiasili, yani bora kuliko unavyofikiria wewe. Na haiwezi kuwa bora kama hujatumia vitu bora. Na vitu bora vyenyewe ndio hivi, kutumia.
Bidhaa za Grace Products.
Na katika ubora huo pia inasaidia. Unajua uzeeki unapotumia vipodozi Yaani nataka nikwambie wewe, sijui kama unataka kuonekana kila siku huko mwa, wewe tumia vipodozi, utakuja kuniambia ni kweli ukiviangalia kama vifanani fanani vile na tunavyoviongea, lakini vipodozi ambavyo vinafanya vitu vya ajabu sana kwenye ngozi yako.
Kabisa. Kabisa.
Tunakushauri, hebu nenda kwenye duka lolote la vipodozi, lakini kama unataka ushauri usisite kuja kutuona. Tuko pale jengo la Mwalimu House ambapo liko pale Ilala Boma gorofa ya kwanza, na pia tuko pale City Mall gorofa ya kwanza. Hili jengo liko wapi la City Mall? Japo wengi ni wageni kwenye hili jengo, liko pale makutano ya Morogoro Road pamoja na Bibi Titi, na tunafungua pale kuanzia saa 2:30, saa 3 mpaka saa 3:30. Sasa hivi muda tumeongeza, badala ya saa 2 imekuwa saa 3:30 usiku. Tumejali wale wafanyakazi, lakini kwa Mwalimu House mwisho saa 12.
Nimebarikiwa sana kuwa katika kipindi bora kabisa hichi cha Grace na Asili Yangu.
Naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu. Kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Products.
Tunawapenda sana. Bye.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima kwenye maduka yote ya vipodozi.